Wenyeji katika mtaa wa Kawangware katika kijiji cha Kongo wamepata hasara kubwa baada ya nyumba zao kuteketezwa moto mchana wa leo baada ya mwenye nyumba hiyo kudaiwa kumuua mpangaji wake kwa kukosa kodi. Ni kisa ambacho kilisababisha wenyeji kujawa na ghadhabu hadi kusababisha hali hiyo ambayo imewafanya wapangaji kupoteza mali zao. Mwanahabari wetu Andrew Okero ana taarifa kamili.
Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Mtaa wa Kawangware, eneo bunge la Dagoretti, kaunti ya Nairobi. Wapangaji wa nyumba hii waliamkia habari za kushtua, habari ambazo zimeondokea kuleta hasara kubwa eneo hili.
Amechoma nyumba, workshop yangu imeenda. Saa hii sina mbele wala nyuma, niko tu hivi.
Tumeng'ang'ana kuzima moto, tukazima moto, zima moto wamefika, lakini barabara pia za kuingia kufika hapa ndani zikakuwa ni pia changamoto.
Kulingana na wapangaji waliozungumza na runinga ya Citizen, inaripotiwa mwathiriwa Warren Jirongo ambaye sasa ni marehemu alikuwa mpangaji hapa, na baada ya kushindwa kulipa kodi ya nyumba ya miezi 2, mwenye nyumba akamsafirisha hera wakishirikiana na mwanawe.
Na akamwambia, "Utajua sisi ni akina nani," na yenyewe aliweza kumpiga mpaka akamuua.
Ulikuwa usiku, usiku wa manane, usiku ambao sasa umebaki kuwa usiku wa bahati mbaya, kwani hapa ndipo Warren Jirongo alikumbana na mauti yake. Aidha, baada ya kifo cha Jirongo kilisababisha wenyeji wenye ghadhabu kutia moto nyumba hii, hali ambayo iliwasababishia hasara kubwa wapangaji, kwani walipoteza mali ya thamani ya maelfu ya pesa, wengine biashara zao na hata kanisa zikiathirika. Lakini hata hivyo, wamelalama kwamba machifu ambao wamedumu muda mrefu uongozini wapakiche wenye nyumba nyingi eneo hili, wakinipa tafakari kuwa tajiri akinong'ona husikika kuliko maskini akipayuka.
Chifu wamekaa hapa kwa muda mrefu, na pia chifu wenyewe pia wako na nyumba zao hapa, so hata ukiraise issue yako uende useme kwamba tuna complain kwa landlord, utapata chifu mwenyewe anakuambia hata mimi niko na nyumba ya kupangisha.
Kwa sasa washukiwa wanadaiwa kutoroka huku maafisa wa idara ya usalama wakiahidi kufanya uchunguzi wa kina ili kuwakamata wawili hao. Wanasema mgala muue na haki yake umpe. Sasa wakazi hao wenye huzuni wanataka serikali kufuata mkondo wake, wakisema kwamba visa kama hivi vimeshuhudiwa kwa muda mrefu bila suluhu ya kudumu. Andrew Okero, runinga ya Citizen, Kawangware, Nairobi.